Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawi. Tuko leo tunaingia katika kitabu Adhkari Nikahi wa ma yataallaqu bihi, chuo cha dhikri za nikaha, yani ndoa, dhikri za ndoa za sehemu mbalimbali, pale wakati wa kupika posa, wakati wa kufunga ndoa, wakati mume kuingia kwa mke, wakati wa kufanya tendo la ndoa, zote dhikri hizo zimekusanywa katika pahala hapa. Kitabu Adhkari Nikahi wa ma yataallaqu bihi, chuo cha dhikri za nikaha, ndoa na yale ambayo yamefungamana na hiyo ndoa. Babu ma yaqulu man jaa yakhtubu imra'atan, mlango huu wa yale ambayo mtu anakuja anayasema. Babu ma yaqulu, mlango huu wa yale ambayo mtu anayasema kama hayo. Man jaa, yule aliyekuja, yakhtubu imra'atan, anaposa mwanamke, kaja kuleta posa. Sasa kuna maneno anatakiwa sema. Min ahliha, anaposa anakuja kwa wake jamaa zake yule mwanamke, linafsi, kaja yeye mwenyewe, au li ghairi, au amekuja kwa ajili yake mwenyewe, au li ghairi, kwa mtu mwingine, amekuja kuleta posa kwa ajili ya mtu mwingine. Naam. Yustahabu, napendekezwa, an yabda al-khatibu, kuanza yule mwenye kuposa kuleta habari ya posa, aseme nini? Bilhamdulillah wathanai alayhi, aanze na alhamdulillah na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapiga mfano, wayakulu, atasema hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah, na atasema kwanza anze kumsifu kama vile tutaposikia mbele, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, kama hivyo. Sasa alafu wayakulu, kisha atasema ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hakuna jinsi ya mshirika wake, ni yeye, ni peke yake. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, pia nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Jitukum, anasema sasa, nimekujieni, raghiban, hali uko mwenye raghba, mwenye kutaka, fi fatatikum, katika kijana chenu hichi cha kike hichi, mtoto wenu kike, fulanata, ambaye jina lake ni fulani, atataja jina lake pale. Hakika kuna wanawake wawili watatu, hatajulikana hivi kama hajataja jina, ataje jina. Au fi karimatikum, au ataje kitukufu chenu, fulanata binta fulani, pengine mna familia mbili tatu, amtaje namtaka binti fulani, binti wa fulani, ataje. Au nahwi dhalik, au atasema mfano hayo, au nahwi dhalik, au mfano hayo. Naam. Na hii an-nikah huwa fi lugha, katika lugha al-dhammu, kukusanya, ndio maana nikah katika lugha maana yake al-dhammu, kukusanya. Wa huwa indana haqiqatun fi al-aqli majazun fi al-wati, kwetu sisi maashara Shafiia kwamba hili neno la nikah ni hakika katika kufunga ndoa. Kufunga ndoa inajulikana hii ndio hakika watu kufunga ndoa, likitumika neno hili la nikah, ankahtuka, sawa. Majazi fil wati na nakahtuka, mtu amwambia mwanamke nakahtuki, nimekuoa kwa kiasi kadhaa, kwa ile namna tutakavyokubaliana. Majazun fil wati, na hili neno la nikah ni majazi katika tendo la ndoa, kutumika nakaha fulani.
Fulana fulani amemwingilia fulani, inakuwa ni majazi, imetambulika kwamba ni majazi. Wa akasa Abu Hanifa, alimamu Abu Hanifa, alimamu al-Adham, yeye kafanya kinyume, majazi katika nikah, katika kufunga akdi, na hakika katika wati, katika tendo la ndoa. Waqala bihi baadhi ashabina, na hivyo hivyo kama alivyokuwa amepita Imamu Abu Hanifa rahmatullah alayhi na baadhi ya ashabu Shafi, na wao wamepita mapito hayo hayo kwamba hakika katika wati na majazi katika kufunga ndoa. Wakila, pamesema innahu haqiqatan fihima bilishtiraki lafdhiyi, bilishtiraki lafdhiyi. Wengine wanasema ni hakika ile neno katika akdi, katika lile tendo la ndoa likitumika ile inakuwa ni hakika, hakuna majazi upande huu wala upande mwingine. Walahu iddatu asma, hili jina la nikaha hili lina majina mengi. Jamaaha Abul Qasim an-Nahawi, Abul Qasim an-Nahawi amekusanya hayo majina huyu rahmatullah alayhi. Fabalaghat 1000 ismin wa 40 isman, ikafikia majina hii ya nikah ina majina 1040. Kiitwa hivi maana yake nikah, kiitwa jina jingine maana yake nikah, kiitwa jingine nikah, kama hapa ilipotumika nikah. Sawa. Naam. Kadhaa fi sharh al-Bukhari, vile vile katika sharh ya Bukhari li Ibn an-Nahwi, ya huyo Ibn an-Nahwi. Tayeb. Naam. Na hii ndio inavyotakiwa hapo kwamba mtu akitaka kupeleka posa aende kwa wale watu wa ule mwanamke, sio kutane njiani, watongozane njiani eh? Aende kwa watu wake nyumbani. Ndio nilivyosema hapa, anasema yustahabu, nasuniwa ayabda al-khatibu bilhamdi lillahi wa sana. Ya aliposema babu makulu man jaa yakhtubu imra'atan min ahliha, watu wake. Sasa hivi watu wanachati kwenye mtandao, onana vipi, uko wapi? Mimi niko Kuala Lumpur. Na wewe uko wapi? Mimi niko Morogoro. Ah, vipi? Ah, sawa sawa tu, hakuna neno. Watu wanachati mpaka unasikia kumetokea harusi. Huyu katoka Morogoro, yule mwingine akatoka huko Malaysia. Vipi wameonana kwenye mitandao? Alafu wanaoana hao. Ikiwa amepita mapito ya halali hakuna ubaya. Sasa humu ndani ya sherehe halafu anasema yustahabu yabda al-khatib, anasema hii min ahli, anasema anna huwa al-ghalib, hii ni al-ghalib. Aghalabu inafanyika haya kwamba mtu akitaka mke wanakwenda kwa wazee wa watu wake yule mke, au sio? Na anatumwa mshenga. Jana sasa hajui nani mshenga. Anatumwa mshenga akapeleka habari huko bwana. Bwana, tumekuja na habari kuna binti yenu huko anaitwa fulana bintu fulani. Basi mimi nimetumwa kutoka kwa watu fulani fulani bin fulani. Wana mwana wao wanamtakia mtoto wenu huyo. Peleka kama ndio aghalabu. Wa illa ikiwa hivyo fayastahabu lilkhatibi, inapendekezwa inasuniwa kwa yule mwenye kuposa ayatia bima sayati, kuleta ile ambayo itakayokuja min alkhutba, katika khutba mama baadaha, na anayekuja baada yake. Walau khatabaha bin nafsiha, hata lao akamposa yeye mwenyewe akamkuta, bwana, mimi nikutaka wewe hivi, ghafla nimekuona njiani umenipendeza na kutaka, unasemaje? Akaanza na kwanza na sio kusema maneno tu, akaanza kama hivi, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wako watu wachamgu wanafanya mambo hayo, sio kama wanaume wote watatongoza njiani au wanawake wengine kwamba wao wanatongozwa. Sidhani vibaya tu kusimama njiani, wewe usiwape wasiwasi tu watu basi. Jambo linatakiwa usiwatie watu wasiwasi. Kaa vichochoroni huko utatia watu wasiwasi, fahamu. Lakini ukikaa pahala kila atakayepita, ah, vipi wale, mbona umekaa pale? Ah, wana mazungumzo, pengine wana muamala wao, pengine kumbe ndio posa inapita. Basi naanza alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, ashhadu an la ilaha amma ba'd, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, nimekuona kwa mara ya kwanza hivi. Basi unamwambia maneno yako, unampa maelezo na yeye anakutazama, Pengine anakujua na mimi nimekubalia bila kipingamizi chochote, au mimi naona mimi sitakuweza wewe, sababu wewe una mambo mengi mengi wewe. Wewe bwana mtu maarufu utanihangaisha mimi, au wewe hivi, basi imekwisha. Kila mmoja wa salamu limekuwa kama limekuwa, kama lijawa basi nimezungumza maneno sawa sawa, hapajapita jambo la ubaya. Ndio akasema hapa aghalabu inakuwa kwenda kwa watu wake, walau hata kama kamkutia mwenyewe, ndio asema walau khataba min nafsiha, hata kama kamposa mwenyewe kutoka kwake, nileta posa kwako bwana, nasema hivi hivi. Lakini baada ya kuanza hayo mafundisho tunaambiwa kuleta himdi na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sana na kuleta hizo shahada. Tayib. Hii kusema jitukum kwa maana ni yeye mwenyewe ndo anapeleka posa, ndo anayetaka kuoa. Kama sio yeye kapeleka mshenga, mshenga atasema qala qad ja'akum fulani, amekujieni nyinyi fulani bwana, anataka hivi kadha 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 kadha. Basi haya tumefahamiana maneno ya Kiarabu, Kiswahili tena ndo hayo yanageuka kwa Kiswahili. Tumekuja hapa na ujumbe kutoka kwa fulani, analeta habari kadha, kama ndio kuna watu wa juu kwamba twende leo tunakupeleka posa. Haya, nani atasimama mbele? Kila mtu arudi nyuma. Sasa haya mafundisho tuyajue. Umefahamu? Ikiwa ushasoma hivi basi utakuwa utetemeki wewe. Leo tutakupeleka posa, twendeni. Watu wamefika pale, haya nani bwana mtu atuongoze msema, kila mmoja arudi nyuma. Haya mimi nitaongoza bwana. Nani kwani anataka kuwa fulani huyu au hatujaja naye, hatujaja naye. Mtoto wa nani? Mtoto huyu hapo. Anaitwa nani? Fulani bin fulani. Ah, vipi mnakwenda kwa nani huko? Fulani bin fulani. Mtoto wake anaitwa nani? Fulani. Haya, atauliza muktasari mambo ambayo yanatakikana, ili akija kaulizwa leo mshenga anapeleka maneno ajue namna kujibu, si ndio? Basi zote hapa tushakuwa watu wazima, sio unaogopa nini kupeleka posa? Ukisema hivi mara utaambiwa wewe hodari sana huyu. La haula wala quwwata billah. Haya. Basi atakwenda atasema kwamba ni yeye, atasema kwamba ni yeye, ndio yejitukum. Kama katumwa na mtu atasema jaa kum fulani, amekujieni fulani bwana, anamtaka mtukufu wenu, kitukufu chenu, binti fulani fulani, au anamtaka binti yenu fatatakum. Naam. Qala Imamuna Shafi'i radhiallahu anhu, uhibbu an yuqaddima almar'u baina yaday khutbati wa kullu amrin ahammahu hamd Allah ta'ala wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa hadhihi khutbatu bi dhammi al-kha lilkhutbah bikasriha wa hiya sunnatun. Wa hadhihi al-khutbatu, na hii khutba bi dhammi al-kha'i, kwa khenye dhamma, lilkhutbati, kwa ajili ya posa, bikasriha wa hiya sunna, ni sunna hii. Wal khutbatu inda al-aqdi, na pia kuna khutba katika kufunga ndoa. Kadu hiyo imetiliwa mkazo zaidi, kama tunavyosikia msikitini wakati nikaa, ule anayefunga ndoa analeta khutba, inna alhamdulillah, ufahamu. Sasa na hii pia kupeleka posa pia nataka mtu aseme maneno haya, sawa? Naam. Ataje jina la yule mwanamke sasa, wa qulu fulana, yani kinayatu an ismiha, mafumbo ya jina lake. Fastahabu yusammiha, an yusammiha bismiha, napendekezwa amtaje sasa fulana tu bin fulani, amtaje ile jina lake ni fulani bana, tumjia hapa mletea posa hii. Akasema kama tustahabu al-khutbatu min al-khatibi tustahabu aidan al-khutbatu aidan lilmujibi, kama ilivyokuwa inapendekezwa kuleta khutba kwa yule aliyepeleka posa, na yule aliyepokea ile posa naye pia anatakiwa alete khutba. Sasa yeye anaanza inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho. Alafu anasema naam, tumekusikia, tumepokea ujumbe wako. Sasa Kuna watu hii siku hizi kumeingia nakshi kubwa hii posa hii, ukaa watu wakafikiri si mbaya, utaka kumfikiria yule jamaa kama hamumjui, ambaye tumefika tumepokea ujumbe wako, alafu utoe ahadi, baada ya siku kadhaa tutakupa jawabu. Au wewe uliopeleka muone kimya, haya tusikilize lini? Basi wale atasema baada ya muda kadhaa. Au yule pengine ajibu aseme nitawajibu kwa haraka inshallah taala, kipindi kisichopungua muda kadhaa, basi خلاص. Fahamu? Sasa kifika ule muda, sio peleka mbali, sema mpaka kimya jana kitu, uliza wewe ndio mwenye haja bwana. Naam, nauliza ile jambo letu pengine mna shughuli nyingi au nini, ule muda unaona kama ndio katika siku hizi hizi. Kweli basi niachie nitakupa kesho jawabu, au basi leo jioni, au kweli umenikumbusha jawabu liko tayari, njoni basi jawabu nitakupeni, au mimi nakupa wewe kwa kuwa ndio mtu mzima, mambo yamekubalika, hana tatizo lolote. Basi na pengine pale pale watu wanamaliza, na ndio alivyokuwa nyuma pale pale tumeleta habari kadha kadha, tumepokea bwana, tumekubali. Hajakubaliwa pale pale bwana, binti yetu sasa hivi bado hakuwa tayari, au mimi mwenyewe sasa ndio namsimamia binti yangu, mimi sikuwa tayari. Basi tunasema maneno wazi wazi, hamna haja kuja kubabishana bure, kubabishana, mwambie kope tu. Ukisoma vitabu vya nikaa kuna maneno unaambia kama mtu kakubalika, unamwambia lasta bimarghubin anka, hukuwa wewe mwenye mtu kwamba mwenye kuchukiwa, wewe ni mtu wa kukubaliwa tu. Hapo hapo kama ni mtu ambaye sio kukubaliwa, pia kifiki unamwambia hivyo, lasta bimarghubin fik, hukuwa mtu wewe wa kupendwa, manake wa kupendwa. Utaona sasa jawabu sio nzuri hizi, lakini ndio fiki imepanga hivyo. Sheikh alikuwa akisema, mtu akasema hii jawabu hii kama haikukaa sawa, anasema wewe unajua zaidi kwa mafukaha, mafukaha ndio wamepanga hivyo. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu inatumika maneno kama lasta bimarghubin anka, hukuwa mtu kama wewe mwenye kuchukiwa, wewe mtu wa kupokelewa tu maana. Na ikiwa sio kukubaliwa, lasta bimarghubin fika, hukuwa wewe mtu kama fahamu lugha haya kaondoka nayo, hajafahamu kama kahifadhi au kaandika, nimejibu hivi bwana. Jamaa ngam hawajakubali hao watu. Ala, mbona nilipokuwa naambia nacheka mwenyewe na ndio hawajakubali. Haya. Kwa hivyo haya mambo haya yanahitaji ilmu na adabu. Haya mambo ya kupeleka posa haya na nini. Kuna watu wanakosana kiupuzi mambo kama haya. Utakuwa kila mmoja hayuko makini. Mfahamu pande zote mbili, anaweza kwa upande huu upande huu. Watu wakafanya kisirani tu pap. Kwa sasa mtu kama hana busara basi anaharibu mambo yake. Kutulizana kabisa. Maana mambo ya shetani anaanza netoka mwanzo kuingia. Hala, mimi nataka kufanya mambo haya. Basi anaanza kuingia. Lisifanyike sasa tokea mwanzo anavalia juu. Sio mpaka ndio kufunga ndoa ndio aharibie. Tokea mwanzo anasimama shetani. Jambo lisiwe. Kwa hivyo kila hatua watu wanaomba Mungu, bismillah twendeni. Mimi nimepita naomba dua, inakuja hatua pili. Inakuja hatua naomba dua, wanaingia ndani hatua pili. Kwa maana hatua tatu. Na kuna watu wanafanya sahali mara moja, hakuna uzito. Pa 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 wanafanya shughuli yao. Unasemaje bwana?
Sasa lakini jambo la kwanza atakuuliza wewe una miaka wapi, nyumba unayo, wanataka kujua una kazi gani, formation nzima watakuletea.
Haya. Haya. Asante. Basi washakusikia watu. Asante. Kwa hivyo twendeni bwana. Tuingie ndani ya matni, tuingie ndani ya sherehe inatuchukulia wakati. Na leo tumechelewa kwanza kidogo. Mtume za salam anasema warawaina, tumepokea fi sunani Abi Daud wa Ibn Majah wa ghairihima rahmatullah alaihim, tumepokea katika sunna za maimamu hao na wengineo siku hao. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inatokana bwana Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, jina lake huyo Abdurrahman bin Sakhrin, an Rasulillah sallam, inatokana na Mtume sallam. Huyu Akaa na Mtume sallam miaka mitatu tu, lakini kawa katika watu wale almukthirun waliopokea hadithi nyingi. Abdurrahman bin Sakhri, Abu Huraira. Kaitwa Abu Huraira kwa sababu alikuwa akijipaka kidogo, akitia ndani mkono wa kanzu. Mtume akamwambia nini? Akamwambia huyu Hira, akamwita Abu Huraira, akampa kunya hiyo Abu Huraira. Kapewa na Mtume sababu kalipokea na kawa maarufu. Ulimwengu mzima unamjua Abu Huraira, hata alikuwa sio Muislamu. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema kullu kalamin, kila maneno. Wa fi baadhi riwayati, na katika baadhi ya riwaya nyingine, wa fi baadhi riwayati, na katika baadhi ya riwaya nyingine, mapokezi mengine, kullu amrin, kila jambo, la yubda'u, halianzwi, fihi, ndani ya jambo kama hilo, hapanzwi na nini, bilhamdi, yani bilhamdu kwa hikaya, haianzwi kwa alhamdu lillahi, haianzwi kwa alhamdulillah, fa huwa ajzamu, jambo hilo maana yake ajzamu. Waruya, na imepokewa aqta'u, pia aqta'u, na pia riwaya nyingine pia abtaru, fa huwa abtaru, jambo ambalo lianzwa kwa alhamdulillah. Tupo wahuma, na hii ajzamu na aqta'u bimaana zote maana moja maana yake. Wa hadha hadithun hasan, hii hadithi ni hasan, iko katika daraja ya hasan. Wa ajzamu biljimi wadhali, hili neno ajzamu kwa jimu na dhali almujama yenye nukta, wa maana manake qalilul baraka, yani kila jambo lijaanza na alhamdulillah lina baraka kidogo, halina baraka kwa fupi, ni manqus, limepungukiwa na baraka. Na baraka ni kitu gani? Baraka ni faidhul ilahi yuti man shaa fima shaa. Baraka maana yake ni kipoa cha Mwenyezi Mungu, ugawaji wake, anampa mtakaye kwa kila anachotaka kumpa. Sasa muhimu mtu aikimbilie baraka, anza na alhamdulillah. Pia kuna riwaya nyingine kuhusu bismillah pia, kullu amrin dhibalin la yubda'u bi bismillah wa huwa ajzamu, wa fi riwayati aqta wa fi ukhra abtar. Yote nini? Manqusul baraka, maana kile jambo limepungukiwa, halina baraka kwa kuwa halijaanziwa na bismillah au halijaanziwa na alhamdulillah. Tupo kwa hivyo tutumie sana, tusisahau kutumia hizi vitu. Wewe mpaka katika tendo la ndoa mume na mke kuna bismillah. Hey, chooni itakwenda pia bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi. Kila pahala mpaka utakujitazama kwenye kioo, bismillah, Allahumma kama khalaqta kama khalaqtani tayyiban, Allahumma ndio mambo yangu Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ewe kama ulivyofanya umbo langu likawa zuri, fanya tabia yangu iwe nzuri. Ukitazama kwenye kioo, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ewe kama ulivyofanya umbo langu zuri, nifanyie na tabia zangu ziwe nzuri. Na tabia ndio kitu kizuri kuliko umbo kwamba zuri. Fahamu? Peponi ataingia watu kwa sababu ya tabia zao nzuri, sio kwa sababu ya uzuri wa miili yao. Alikuwa na sura nzuri, alikuwa sijui ana kimo kizuri, ana rangi nzuri. Peponi hakuna mpango. Ataingia mtu kwa sababu ya akhlaq nzuri. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia nzuri. Haya. Warawaina, na tumepokea fi sunani Abi Daud, katika sunna ya Imam Abi Daud wa Tirmidhi, na Imam Tirmidhi rahimahumullah, an Abi Hurairah. Unaona hadithi kwa Abi Hurairah, kapokea hadithi nyingi radhiallahu anhu. Inatokana na Abi Hurairah radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amliradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallam, qala, amesema kullu khutbatin, kila khutba, khutba khitba, herufi ndio hizi, khutba ni khutba, khitbatu ni posa, hii ndio somo kwa mimi. Khitba khay kwa na kasri ni posa, khutba khay kwa na dhamma ni khutba. Hii khutba inahutubiwa. Tupo naam. Kullu khutbatin, kila khutba, laysa fiha, hakuna ndani ya khutba kama hiyo tashahudun, hakuna ya ashhadu an la ilaha illa Allah la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Basi kila khutba haina shahada hizi mbili. Fahiya kali yadil jadmai, kama mkono uliokuwa na ukoma. Aljudhamu ni ukoma. Koma ule maradhi anaanza mtu waliyadhu billahi min dhalik, anaanza kufanya wekundu kwenye vidole vyake mkononi, kisha unageuka rangi ule wekundu unakuja kwa weusi, kisha vinaanza kupukutika ngozi, viungo hivyo vinapotea. Ugonjwa wa ukoma mbaya sana.
Naudhu billahi min dhalik. Mtume sana sema kimbia kama unavyomkimbia simba. Ukimwona mtu anakoma, mkimbie, mkae naye mbali kama unavyokimbia mkimbia simba. Hajamtaja mbwa mwitu wala ni simba. Unajua simba tisho lake. Simba kila ikiwa mbali sauti yake ndio unasikia kama iko karibu, lile shindo lake. Mwenyezi Mungu atuepushie na shari za wanyama wakali. Haya, kullu khutbatin, kila khutba, laisa fiha tashahudun, hakuna ndani yake tashahud. Fahiya kalyadil jadmai, kama mkono uliokupatwa na mape ukoma. Qala Tirmidhi wal Imam Tirmidhi rahimahullah akasema hadithun hasanun, sema hadithi hii hasan. Naam. Na riwaya ziko nyingi, bilhamdulillah, kuna nyingine la yubdau fihi bi dhikrillah, hawajaanza kwa dhikri Mwenyezi Mungu. Riwaya nyingine bismillahir rahmanir rahim, kwa bismillahir rahmanir rahim. Zote hizo riwaya zinaonyesha hivi nyiradi hizi zote hizi ni muhimu. Kila jambo mtakalofanya anze na dhikrillah au bismillah au alhamdulillah. Tupo eh? Naam. Nafikiri tufikie hapo. Tufikie hapo kwa wakati wetu ulipo, tosha. Inshallah taala kesho tutaingia kwenye mlango babu ardhi rajuli bintahu wa ghairaha mimman ilayhi tazwijuha ala ahli alfadli wal khairi liyatazawajuha. Mlango wa kutaja mume mwanamtu kumtaja binti yake, wa ghairaha, na si lazima binti yake, hata ndugu yake au kama mamake anaona huyu mama bado kijana afaa kuwa na mume. Mimman ilayhi tazwijuha, kwa yule ambaye kwake yeye ana nafasi ya kumuozesha mwanamke kama huyo binti yake, amwaridhie kwa nani? Ala ahli alfadli, kwa watu watukufu. Unajua huyu mtu mtukufu, mwanachuoni, huyu mtu mwema, anajulikana kwa salaha, anajulikana kwa salaha, salaha akachangia tabia zake nzuri, ana akhlaqi nzuri, wal khairi, na watu wa khairi, huyu mtu wa khairi anafanya mambo ya khairi, anafanya mambo ya khairati. Nini? Liyatazawajuha, ili wapate hao jamaa wanaotajua habari hiyo wapate kumuoa binti. Huo mlango tutakuja kuondokea nao kesho inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Al-Fatiha.